Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wiki hii kwa Cristiano Ronaldo inaweza ikawa nzuri, lakini pia inaweza ikawa mbaya, hasa kwa upande wa ubaya inaweza ikawa na asilimia kubwa zaidi, kwa sababu wiki hii Cristiano Ronaldo kwa upande wa uzuri alifikisha wafuasi zaidi ya milioni 500 kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake na kumfanya kuwa binadamu ambaye amefuatwa na watu wengi zaidi kwenye mtandao huo. Lakini kwa upande wa ubaya, Cristiano Ronaldo ameachana na Manchester United, ambapo wiki hii Manchester United walithibitisha kuwa walifikia makubaliano ya pande zote mbili, hivyo akaamua kuvunja mkataba wa nyota huyo. Lakini taarifa nyingine ambayo imetoka siku ya leo na si nzuri na ni kwa upande wa ubaya, chama cha soka nchini Uingereza FA kimempiga faini ya paundi 50,000 Cristiano Ronaldo pamoja na kumfungia michezo miwili kwa kosa la kugonga simu kutoka kwenye mkono wa shabiki ambaye alikuwa ni shabiki wa Everton kwenye mchezo uliokutanisha Everton dhidi ya Manchester United kwenye uwanja wa Goodison Park ambao ulichezwa April 9, 2022, ambapo Manchester United walipoteza kwa goli 1-0. Sasa baada ya tukio hilo, mwezi Aprili huo huo Cristiano Ronaldo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu zaidi akiomba msamaha kwa tukio ambalo amelifanya na kusema kuwa yeye kama binadamu ilikuwa ni ngumu kuhandle hisia ambazo alikuwa nazo, hivyo akaamua kufanya tukio hilo ambalo kiujumla si zuri na alifurahishi watu wengi, na watu mbalimbali walimjia juu na kusema kuwa alichokifanya si kitendo cha kiungwana kwa sababu alipiga ile simu na kudondoka chini kavunjika kioo. Sasa Cristiano Ronaldo amekutana na adhabu hiyo wakati huu ambapo ni mchezaji huru kwa sababu Manchester United wameshaachana nayo, hivyo haijulikani Manchester Ronaldo anachezea klabu gani kwa sababu sipo taarifa mbalimbali. Wengine wanasema kuwa Ronaldo anatakiwa kwenda Arsenal, Arsenal anamtaka kwa sababu kwenye mahojiano ambayo alifanya akasema kuwa Arsenal ni moja ya klabu kubwa na klabu ambayo inaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza msimu huu kwa sababu project yao iko vizuri. Lakini pia sipo taarifa mbalimbali ambazo zinasema kuwa Real Madrid wanataka kumrejesha Cristiano Ronaldo wakati huu ambapo Karim Benzema ana majeraha ambayo inaweza kumfanya kukaa nje labda kwa muda mrefu kidogo. Hivyo wanataka kumrejesha Cristiano Ronaldo aweze kukava nafasi hiyo. Taarifa ni nyingi, lakini taarifa kutoka pale Manchester United inaeleza kuwa wao wapo wanatafuta mrithi wa Cristiano Ronaldo na macho yao yote wamedondoka pale Tottenham Hotspur ambapo wanamtaka Harry Kane aje kuziba nafasi ya Cristiano Ronaldo baada ya kuthibitisha wiki hii kuwa Ronaldo si sehemu tena ya kikosi chao. Taarifa ni nyingi na mambo yanaendelea kuwa mengi, japokuwa wengine wanamuona kama Cristiano Ronaldo ni wakati wake sasa kutundika daruga kwa sababu asije akastaafu soka akiwa na aibu kubwa. Kwa sasa ukiangalia kiwango chake ni kama vile akirizishi, hivyo ni ngumu kushindana na generation ambayo ipo sasa. Unaona maoni gani kuhusiana na taarifa hii ya Cristiano Ronaldo kufungiwa mechi mbili? Lakini je, unatamani kumuona Cristiano Ronaldo akienda kukipiga wapi raundi hii? Aje kukipiga Afrika, aje kukipiga Asia au akipiga Amerika? Wewe tuandikie kwenye komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutana on post notification. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports. Mimi naitwa Scope Boy, Red Game the Last Defender. Till next time, hapa hapa.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.